Karibuni katika Dr. Saddam Kenya. So kuna swali moja ambalo niliweza kulipokea ambalo lilikuwa linahusiana na utosi wa mtoto kuweza kufura, na kuna mama alikuwa yuuliza kwa nini utosi wa mtoto wake unafura na ni kitu kipi ambacho anaweza kukifanya. Katika video hii nitaweza kueleza kwa nini hali hii hutokea, cha kwanza, na ni vitu vipi vya kuweza kuangalia ambavyo vitaashiria labda ni hatari au si hatari, na cha tatu kitu ambacho unahitajika kukifanya. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii, na ikiwa utakuwa na maswali yoyote, tafadhali nitafute kwenye Instagram Dr. Saddam Kenya. Ikiwa mtoto wako amekuwa analia sana ama amekuwa anatapika sana ama amekuwa anakohoa sana au amekuwa amelala kwa muda mrefu, uwezekano ni kuwa utosi wake kufura umesababishwa na hivi vitu vitatu. Na ikiwa mtoto amekuwa analia sana, mara nyingi wakati ataacha kulia, ile hali itaweza kuisha na utosi utarudi kama kawaida. Na ikiwa mtoto wako amekuwa anatapika au amekuwa anakohoa sana, ni vizuri umpeleke hospitali kwa kuwa inaweza ashiria kuwa yuko na infection. Infection hiyo imeweza kusambaa pengine ama itasambaa hadi kwenye utosi. Kwa hivyo ni vizuri sana uweze kumpeleka hospitali. Ikiwa mtoto wako amekuwa anatumia madawa yoyote, let's say alikuwa mgonjwa na amekuwa anatumia madawa, inaweza kusababisha utosi wake kuonekana kama umefura, na hivyo ni vizuri pia kuweza kuwasiliana na daktari wako ikiwa dalili hii imeweza kutokea na kuweza kumweleza so that ikiwa kuna tatizo lolote inaweza kuwa sorted. Ikiwa mtoto wako umempeleka mtoto chanjo ama amekuwa vaccinated tuseme leo na kufikia jioni au kesho yake utosi umefura, inawezekana kuwa ile chanjo ndio imeweza kusababisha utosi wake kuweza kufura. So that is usually quite normal, na in most cases baada ya siku 2 3 huwa hali hiyo itaweza kurudi kama kawaida, but ni vizuri sana uweze kumpeleka hospitali. Now, ikiwa utosi wa mtoto wako utakuwa umefura then unotice kuwa yuko na fever, mwili wake, joto la mwili wake liko juu, na tuseme pengine anatapika ama anakohoa au anaharisha, ni vizuri uweze kumpeleka hospitali kwa kuwa inaweza ashiria kuwa mtoto wako yuko na ugonjwa unaoitwa meningitis. So ni vizuri uweze kuangalia joto la mwili, ikiwa anatapika, ikiwa anaharisha na vitu kama vile, na ikiwa yonyonya kawaida. Kuna hizi scenarios mbili ambazo nitazizungumzia mwisho. So the first one ni hydrocephalus, na hii ni situation ambayo ni rare sana, lakini inatokea baadhi ya watoto. So hydrocephalus ni hali ambayo maji yanaweza kuja katika sehemu ya ubongo zinazoitwa ventricles, na yale maji ni yale yanatoka kwenye uti wa mgongo mpaka kwenye ubongo na analinda ubongo. Yakiwa mengi yanaweza kusababisha ile fontanelle iweze kufura, kwa hivyo utosi wa mtoto unakuwa unafura. Now, kuna hii hali ya mwisho ambayo inaitwa intracranial hypertension, na hii ni hali ambayo hutokea ghafla kwa baadhi ya watoto na mara nyingi huwa itaisha yenyewe, na ni hali ambayo ile mishipa ama damu inayopita kwenye ubongo inakuwa na pressure ya juu kidogo, na hivyo kusababisha ile fontanelle ama kwenye utosi kunafura. Now, kufura kwa utosi wa mtoto kwa Kiingereza inaitwa bulging fontanelle, na fontanelle ni sehemu ya utosi au sehemu nyepesi nyepesi kwenye kichwa cha mtoto. Kwa hivyo mtoto anapozaliwa mara nyingi kichwa chake huwa kiko katika skull yote, ile mfupa wa kichwa ama tuseme fuvu huwa haijakamilika kuunganika kabisa, huwa ni vipande vipande. Na zile sehemu ambazo zinabakia huwa zinaita fontanelle, na mtoto huwa anazo karibu jumla sita na hizi fontanelle ama hizi nafasi ya, ama ile situation ya kuwa fuvu haijaunganika huwa inasaidia mara nyingi mtoto anapozaliwa anakuwa na uwezo wa kupita kwenye ile vaginal canal kirahisi, kwa sababu ni nafasi ndogo. Kwa hivyo kichwa kina adjust na mtoto anapita. Kitu kimoja ambacho yafaa uzingatie, ikiwa utosi wa mtoto wako unafura, jitahidi mpeleke hospitali kwa kuwa inaweza ashiria tatizo, let's say meningitis na vitu vingine ambavyo vinaweza kuangaliwa hospitalini. Jitahidi kumpatia mtoto wako maziwa kama ni mchanga sana, mnyonyeshe mara kwa mara, hakikisha hakuna joto na vitu kama vile, na mara nyingi hali hii itaweza kujisuluhisha yenyewe. So thank you guys for watching this video. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii, acha maswali yako kwenye comment section na tupatane katika video zitakazofuata.